Kichwa chetu cha leo ni kusema ya kwamba ni kanisa linaloomba bila kikomo. Kanisa linaloomba bila kikomo. That is the message of today. Kanisa linaloomba bila kikomo. A church that prays without ceasing. Maombi yaendelee. Wapendwa, tuendelee kuomba. Kama vile ndugu yangu hata elder wangu akiongoza elder Baba Wanja, my brother David, akisema nimeomba mambo mengine hata mimi sijui itakuwaje. Na ni kweli tumeomba mambo mengi na mengine hata tuelewi itakuwaje, lakini nimekuja kukutia moyo kwa kanisa linaloomba bila nini? Bila kikomo. Na kwa hivyo maombi haijaisha. Hayo uliombea ulianza tu, you see the scratching on the surface. Wale wanasoma Kiingereza wanasema you are just scratching the surface. Hatujaingia ndani. Kuna mambo mengi, you are just trying to scratch on the surface. Kusema hapa kuna mambo mazuri ndani. Na kwa hivyo nasema ya kwamba kanisa linaloomba bila kikomo. A church that prays without ceasing. And that is my prayer for this church this year. Tukaombe bila kikomo. Ndipo nimesema wiki ya maombi imekwisha, lakini maisha ya maombi hayapaswi kuisha. Maisha ya praying life, lifestyle yetu ya maombi iendelee. Na ndipo tunasoma katika Luka 18 mstari wake wa kwanza. The book of Luke 18. Haya ni maneno ilinenwa na Mwokozi Yesu Kristo kuwatia moyo na sisi hata leo. Akawaambia mfano. Nasoma Luka 18 mstari wa kwanza. Luka 18 mstari wa kiambĩrĩria. Akimera na ngerekano ama kana na kionereria ya kwamba inawapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Akamwambia mfano ya kuambia imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Na wengine ukisoma Kiswahili kingine nasema vivyo tu, Yesu aliwaambia mfano ya kuwaonya. Wengine ni kama unajua transition tofauti. Yesu akawaambia mfano wa kuwaonya ya kwamba imewapasa watu. Uzuri hapa hata inaeleza mfano in another translation. Inawapasa watu kusali siku zote wala wasikate tamaa. Praise the name of the Lord. Yesu akamwambia mfano na kuwaonya ya kwamba imewapasa watu kusali siku zote wala wasikate tamaa. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo mpendwa, asubuhi ya leo tunaposema kanisa linaomba bila kikomo, ni kwa sababu Yesu alitoa maombi ama alitoa maonyo na akawaambia kwa mfano, na akawaambia katika kama ni maonyo, akiwaambia ya kwamba inawapasa watu. It is called of men, it is desired of men, it is Mungu yeye mwenyewe inawapasa, it is desired of God of to all men, ya kwamba tuombe siku zote bila fanya nini? Bila kukata tamaa, that you may not give up in this prayer life. Tunaposema kuna mambo tunaombea, tumeomba Mungu afanye muujiza. We want to go beyond the limit, tufike zaidi ya upeo, tufike zaidi ya mahali tuliko leo. Kama vile dada yangu nashukuru shuhuda wake, akamwambia Mungu, ni kweli nimeambiwa enda kule hospitali ufanyiwe upasuaji, lakini akiondoka akamwambia Mungu, wewe kwa sababu una uwezo, nikienda huko ningetaka ufanye muujiza, maana kuna mahali hatuwezi fika, lakini Mungu yeye anatupeleka beyond our limit, zaidi ya uwezo wetu. Na ndipo maandiko inasema Yesu akawaambia hawa wanafunzi wake, inawapasa wanadamu, inatupasa sisi kanisa, inatupasa, inakupasa ndugu yangu, inakupasa we dada yangu, inanipasa mimi pia, ya kwamba tusali siku zote wala tusikate tamaa. Na hata kama kuna mambo umeombea unaona ni mazito sana, nakwambia leo usikate tamaa. Praise the name of the Lord. Usikate tamaa. Usifike mahali useme nimeona hii kitu, hata kama ninaomba haitawezekana. Yesu akasema inapasa watu waombe siku zote na wasikate tamaa. Na kwa hivyo ninakuhakikishia yale mambo tumeombea na yale mambo hata mzigo Mungu ametia ndani yako na kile ambacho Mungu anafanya, ni wakati wetu wa kujua tutaomba siku zote na tutakata tamaa, kwa maana katika wakati wa Mungu ambao yeye mwenyewe ameuweka atakuja kutenda alilokusudia kulifanya katika jina la Yesu. Na kwa hivyo mpendwa, hata kama haijatimia wiki hii, labda haijatimia katika mwezi huu wa pili, nimekuja Muomba mbele zake. Praise the Lord. Tulisema mwaka huu tukifungua, maisha yetu hayako katika siku, hayako katika hizi calendar, hizi za Roman calendar. Tunatumia Roman calendar hii ya January to December. Inawekwa vizuri sasa tunasema today is 1st of February. That is one day from January are gone. Tuko February sasa. Tunasema ya kwamba siku zetu haziko katika calendar. It is not in the calendar. Useme kalenda Januari imeisha, Mungu ni kama maisha yangu itaisha, hujafanya. Nilikwambia, tulisema hivi, Mungu alituambia tukianza mwaka mpya that our days ama siku, yani mwaka wetu mpya uko katika mahali ambapo Mungu mwenyewe atakaponena. When God speaks, that becomes your new day. It's a new beginning. Ndio Biblia inasema inapasa wanadamu waombe siku zote, waombe siku zote bila kukata tamaa. Kwa sababu wakati mwingi wapendwa, kwa nini mambo mengi isifanyike? Ni kwa sababu na mtu aliomba na akafika siku akawacha kuomba. Alipoacha kuomba, kile ambacho Mungu alikuwa afanye kikakosa kutimia. Na anasema Mungu hukufanya. Ndiyo, si kwamba Mungu hangefanya, lakini ulifika mahali ukagive up, ukakata tamaa. Na ulipogive up, kutoka hapo kile ambacho Mungu alikuwa akamilishe kikakosa nafasi, maana wewe ulikufa moyo. Nimekuja kukuambia kama kuna chochote ulikuwa ukiombea na umefika leo ulikata tamaa, ni wakati wa kuactivate your account mara tena. Waambie Mungu, jambo hili nimerejea na kujua neno lako linalosema ninapasa wanadamu kwa watu kuomba siku zote na wasikate tamaa. Ni kwa sababu gani? Siku ya Bwana imewekwa, kama vile ndugu alisema, the breaker shall go before us. Hujui siku gani mbingu itaamuka na iseme leo hicho kitu ambacho kimedumu maishani mwako, the breaker aseme ni leo. Haijalishi itakuwa tarehe 6 mwezi wa 7 ama ni tarehe 1 mwezi wa 10 ama ni tarehe 31 Disemba mwaka huu, wakati breaker atakapoinuka, kile ambacho umekuwa ukiombea siku zote, atakuja na afungue milango. Praise the name of the Lord. Usikate tamaa. Hata don't give up, my brother, my sister. There's something that I've been following. I think I've been with my brother. Huku kwetu niko na kitu tulikuwa tunafuatilia hapa Nairobi. Juzi tumeenda hapo, hii ni mwaka karibu wa 3. Hii serikali yetu hii nani? Na ni mambo rahisi. Lakini unakuta ni mambo unaangalia ni kama unaingia na ni kama uko nje. We unaenda unaingia ni kama bado uko nje. Sasa juzi nikapata mtu mwingine pale. Nikamwambia ndugu yangu tumefika hapa. Akaniambia wewe hapa usiacha huyo, wacha kuogopa. Mahali muko ni kama mumeingia. Unasikia? Yaani wakati umekufa umekata tamaa, unakuta mtu anakuambia sasa hata hiyo wasiwasi uko nao. Wacha nikwambie, mahali mmefika nyinyi ni mambo yenu ni kama imefika mwisho. Nakwambia nini? Wengine wanajaribu akifungua mlango siku ya kwanza wakaondoka. Mimi nilijifanya kuna kitu ndugu yangu alishia na mimi. Nakumbuka alihubiriwa na mtu askari watu nakaga kwa building kuangalia watu. Anataka kuona mkubwa, anaogopa niende nisiende. Alihubiriwa message na bado naikumbuka. Aliambiwa hii maisha ni kujijaza na kusumbua watu. Etu wapi? Ni kwa hiyo ria na thumbure andu. Wewe nduka wewe iyurie na thumbure andu. Riu urathumbura Ngai, wĩre Ngai atiriri, kwĩiyũria na gũthumbũra. Yaani usi give up. Hiyo ni kumaanisha kuna ofisi uliknock last year na sasa uendi leo sababu watu walikataa last year. Hata kama last year walisema hakuna njia, wewe jifanya mjinga, wewe iyũrie ucoke ũkuo rĩngĩ. Ndio kwanza juzi nilienda moja. Last year walinidismiss, wakaambia wewe mambo yenu haiwezekani. So hii mwaka niliingia hapo nikajifanya mimi sijui ulisema ni last year. Hiyo ilikuwa mwaka uliopita. Tuko mwaka ingine sasa. Kwani maneno last year bado iko hai, silienda na mwaka. Nikaingia, unajua nilimpata kwa ofisi akamwambia, "We, tulifika wapi?" Nilikamwambia tulikuwa tuandike barua. We kuja Monday, hiyo barua tuandike ingine na tuweke date ingine na hiyo mambo isonge mbele. Nikasema nilikuwa ndo matika gwikira Ngai maundu. Sababu na give up, kumbe yeye alipolala kuna mambo Mungu alimueleza. Labda uliambiwa jana haiwezekani, lakini aliyo pesa lala usiku, iwe ni kama usiku wa Darius. Badala alale, analala akisumbuka. Anauliza mtu nilimwambia hivyo kwa nini? Anangoja asubuhi umwende, Ama wiki ingine umwendee. Kile alisema hakiwezekani, ukute the same person Mungu amemunenea, anamshika mkono, anakwambia njia ndio hii. Nasema nini wapendwa? Usikufe moyo. Hata kama alikwambia haiwezekani, hiyo ilikuwa ya last year. Hiyo ilikuwa ya last year. Wewe jijaze na usumbue watu. Mere bado ũndũ ũrĩa ndakwĩrĩte noguo ndĩre. Unajua Mungu asema tuombe siku zote bila kukata tamaa. Si ubadilishe maombi, si ubadilishe ile ulikuwa unataka. Ile ni ile tu katika kusudi la Mungu unafuatilia. Linaonekana leo hakuna barabara, kesho kama njia haijafunguliwa, wewe endelea kuomba. Siku ile Mungu ataamua, utakuta ile alisema hakufungulii mlango, atakupatia mpaka funguo wewe mwenyewe. Wewe wakane safi uhingure, kwa sababu Mungu amuru tunapoomba siku zote bila kukata tamaa. Waliokufa moyo leo hapa, anzeni kumwamini Mungu. Ũndũ ũcio wonete wakinyire mwisho rĩ, activate that account. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa sababu na ndio nimesema wiki ya maombi imekwisha, lakini maisha ya maombi haijafanya nini? Haijakwisha. Kwa hivyo hiyo kitu uliamini, endelea kumtumainia Mungu katika maombi. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo Yesu hakusema tuombe tu nyakati ya emergency ama mambo fulani, si ndio? Ama wakati wa wiki ya maombi tu. Alisema tuombe siku zote. Siku zote. Hakusema tuombe tu wiki ile itatangazwa kanisani. Alisema tuombe siku zote. Na naombea neema hii. Hii kanisa tunafungua from Monday to Monday. Wewe ukipata 1 hour, ingia hapa uombe. Si lazima ugoje tutangaze maombi. If you have an hour, come here and pray and go. Watu usigoje tutangaze ti maombi. Wewe ukisikia kuna msukuma, Mungu anakusukuma. Maana maandiko inasema tuombe siku zote, tusikate tamaa. Kama kuna jambo nasikia msukumo, ingia hapa. Ukiwarie na Ngai ule gathimu wire Ngai. Mungu, kile tulikubaliana nayo bado ninakuja kwako. Ninakuja kuambia bado Mungu nataka unifanyie. Ninataka Mungu nitendee. Na kwa hivyo katika jina la Yesu nakuombea neema hii mpendwa, ya kwamba kile ambacho unahitaji mwaka huu, endelea kumsihi Mungu. Endelea kumsihi Mungu katika jina la Yesu. Ndio nasema ujumbe huu ni ya kwamba tuishi kanisa ambalo linaishi kwa maombi, linalotembea kwa maombi, na pia kanisa ambalo linavuka mipaka na mipaka ya mbali kwa njia ya maombi. Haleluya. Tuikare kanitha ũrahoya, ĩtiguo? Na kanitha ũrathiĩ na mahoya, unatembea katika maombi, na kanisa linavuka mipaka kwa ajili ya maombi katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Ukisoma katika Yakobo, maombi ni msingi wa maisha yetu ya Wakristo. Yakobo huyu alikuwa ndugu yake James, kwa ndugu yake John, amekaribiana huko mwisho katika kitabu cha waraka wa Petro. Ukimwona Yakobo hapo, Petro hapo, utapata James hapo. Yakobo, hii barua iliandikwa na watu alikuwa wanafunzi wa Yesu. Huyu unajua, huyu one of the beloved disciples, James, John and Peter. Huyu alituambia hivi Yakobo 4 mstari wa 8. Neno tulisoma lakini tulisome tena. Anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kusafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Nataka kusoma pale part 1 inasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Ati mukuhĩrĩrie Ngai na Ngai eke atia? Nĩ akũmũkuhĩrĩria. So kukwenda kwa Mungu, Mungu hakusema ataanza kutukaribia sisi. Amesema tumkaribie Mungu naye atatukaribia. Na hii njia ya kumkaribia Mungu, wapendwa, ni kumaanisha kwamba inatupasa siku zote kumwendea Bwana. Sisi wenyewe ndio tutachukua the first step of faith ya kumwendea Mungu. Wakati mwingi tunataka Mungu atujie na tunangoja Mungu aje, lakini mtumishi wa Mungu Yakobo, remember this is a man who stayed with Christ. Alipendwa sana na Kristo na ni mtu ambaye alikuwa amejua siri nyingi za kukaa na Yesu. Nikuulize, wakiwa wanafunzi 12, lakini maandiko ikasema hawa watatu, Yakobo, Yohana na Petro, wote watatu, kuna kitu tofauti kilikuwa ndani yao, maana walimpenda Yesu mpaka wakawa ndio inner circle. They were called the three disciples that Jesus loved. Wale wanafunzi watatu Yesu aliwapenda sana, na walikuwa hata wakienda Mlima wa Transfiguration aliwabeba wote watatu, akienda hata mahali kuminua hata pale Lazaro ama mahali pengine pahali ambapo alikuwa for special gathering, alikuwa anabeba Peter, James and John. Maana yake anatuambia mkaribieni Mungu, kwa sababu yeye alikuwa amejua siri ya kumkaribia Kristo. Na kwa hivyo alipokuwa kaina sako ya Yesu, kuna mambo aliona ambayo wengine hawakuona, kama ile mlima wa Transfiguration, wakati Yesu alipobadilishwa na kupewa utukufu, wakamuona Elia na wakamuona Musa na hata wakamuona Yesu amefika utukufu. Wengine wanafunzi hawakuona. Ni kwa sababu gani? Hawa hata kama alikuwa wanafunzi wa Yesu, kuna mambo alikuwa amepewa kaka kidogo, sijui kwa nini, lakini huyu Yohana na huyu James, huyu Yakobo na Petro walikuwa hapo. Kwa sababu ya nini? Walimkaribia Mungu, naye Mungu akawakaribia. Si tukaribie Mungu mwaka huu wapendwa, si tukaribie Mungu ndio tuone mambo mengine sio ya kawaida. Mlima wa Transfiguration haukuonekana watu wa kawaida, maana yale mambo aliona huko, hata Yesu karibu awakemee. Wanamwambia mambo mnaona, hata msinene na watu, maana si mambo ya kuona na wanadamu. Kumuona Musa in the new body, na kumuona even Elijah the prophet katika mwili wa utukufu, na kumuona Yesu katika utukufu. It is not for this human mind, it's not for this human sight. Haikuwa ya kuonekana watu wa kawaida, lakini hawa waliona kwa sababu ya kumkaribia Mwokozi. Si Mungu akuoneshe mambo ya ajabu na mambo isiyojulikana maishani mwetu. Tumkaribie Mungu, tukimkaribia naye atatukaribia. Na ndipo unaona Kristo mwenyewe, hata kama alikuwa mwana wa Mungu, yeye alikuwa Mungu kabisa, lakini aliishi maisha ya maombi. Ukisoma kitabu cha Marko 1:35, Marko 1:35, kitabu cha Marko, the book of Mark chapter 1 verse 35, verse 35 inasema, hata alfajiri na mapema sana akaondoka. Huyo ni Yesu. Akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Unaomba Yesu, unaona Yesu akiomba alfajiri na mapema. He is son of God. Yeye ni mwana wa Mungu, lakini aliishi maisha ya maombi. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Bwana asifiwe. This was Jesus Christ. He was God. Yeye angesema mimi hata hii mambo ninaishi nayo ninaelewa kila kitu. Lakini namuona Yesu kwa unyenyekevu mkubwa. Anaondoka mapema alfajiri kabla watu wengine hata hawajaamuka ama wengine bado wanalala. Na maandiko inasema akaenda mahali ambapo hapasipokuwa na watu akaomba huko. Aliyosema kanisani mahali pazuri. Wakati mwingine nataka kuombea kwa nyumba, unajipata kuna vizuizi nyingi, labda watoto, labda hata kuna mambo inaendelea, unataka kuomba unakuta mtu anabisha mlango, maombi unakatiza, unataka kuomba. Na ninasema mpendwa, mimi nilienda wakati mmoja nchi ya hapa jirani yetu ya Ethiopia. Maitwa ushuhuda huo hapa. Ethiopia wako tofauti sana na sisi. Maana huko Ethiopia wako ile kanisa kubwa ni ya Orthodox. Ile iko kanisa kubwa kule Ethiopia. Na hawa watu wana mtindo ambao niliangalia nikaona hata sikuelewa. Kanisa zao si lazima mtu aingie. Unaona vile tunakujaga hii compound yetu hapa. Unakuja tunaingia hapa kwa malango, tunaingia hapa kanisani bado tumesimama. Kwa Orthodox haiwezi ingia kanisa hivyo. Unakuta hata because you have visited some of those temples huko in the city of Addis Ababa.